Bana, tuko Mlimani City kwenye jambo la LAMATA na hapa nimekutana na my brother Jose Mlavichwa kama kaa mzima.
Mambo vipi? Yeah, I'm good.
Umefanana na jiko ndugu yangu. Yaani nikikuona huku nashangaa.
Kama kawaida tunaendelea kukimbiza.
Oh yeah?
Yeah.
Umependeza bana na suti yako.
Ah, nashukuru sana. Ndo mambo yetu ya kawaida wakati tunani.
Oh yeah. Mimi nikajua wewe t-shirt na jeans casual casual nini.
Ah, napiga zote, yani kupika tunapika na kupendeza tunapendeza pia.
Oh yeah. Hivi nyama gani wewe unaipenda sana Jose?
Bwana, nyama naipenda sana imeshakatazwa nisiile.
Ah, ni nyama gani?
Nyama ya kenge.
Ulikatazwa usile?
Bwana, lakini issue za vibali tu.
Ah, kuwa na vibali.
Ya, lakini hivi karibuni ndio tunapata vibali, tunaendelea kula nyama yetu kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida
Nakumbuka niliona clip moja mtandaoni, watu wakawa wanauliza huyu ni mnyama gani? Akasema hapo bila Jose Mlavichwa utoboi kujua nyama gani.
Ya, wengi wengi walipata mwamko kuona tunakula zile nyama. Ya, of course ni nyama tamu.
Oh, yeah.
Ya.
Wao kwa mara ya kwanza ulikula wapi?
Ah, nilikula kali niko mdogo sana.
Sasa unakumbuka mpaka sasa hivi?
Uje mimi asili yangu ni mwindaji kama hujui.
Kabila gani?
Mimi ni Mchaga.
Wachaga ni wawindaji?
Ah, inatokea tu mmoja mmoja
Mmoja kwenye wale wachache wachache.
kuwa na kitu cha tofauti sio mbaya. Kuwa tofauti sometimes sio mbaya.
So nini kilikufanya ukaja na hizi content za kwamba mimi nakula nyama labda ya hivi mjusi unakula pia?
Mjusi ana nyama nyingi atumli.
Lakini analiwa.
Analiwa.
Na ushakula.
Chochote kile ambacho unajua, umeona kama mamba ana sumu kali sana. Lakini ukijua kumtengeneza vizuri analika. Kama unaona kuna baadhi wanakula nyama ya mamba.
Oh my God.
Nishaikula hiyo.
Ah, baba, wewe umeacha nyama gani?
Ah, nishakula nyama nyingi sana. Yeah.
Nakumbuka ulikuwa unawapelekea LAMATA nyama, wanafungua wanakula, wana enjoy kweli kweli. Ni nani alikuwa muoga kula nyama za msituni? Nyama pori.
Ah, Sister Anna. God live, wewe mwoga sana.
Lakini alikula.
Lakini alikula, lakini kwa shida sana. Ya, ila wengi walikula wakafurahia.
Haujawahi kumandaa vibaya labda nyama yoyote ukala na sumu labda ikakuletea shida?
Hapana, niko makini sana.
Wewe ni mtaalamu kwa hiyo.
Vibaya mno.
Nani alokufunza kuandaa hizo nyama?
Ah, ni harakati tu za unajua mimi kama ujue ukiwa mwanaume lazima ujue jinsi ya kumudu mazingira yako. Kwa hiyo katika hali ya kumudu mazingira yako lazima ujue kujitengenezea chakula. Kwa hiyo ndio maana nikaweza kufanya hivyo vitu na nini. Kwa hiyo mimi kwenye kuchoma choma, kwenye kupika, mimi niko vizuri.
Sasa si bora uende kwa kina Chaba kule. Kule kwa
Wale jamani swala la muda tu nitakuwa nao.
utaenda.
Lazima.
Sema content zako ukienda kufanyia kule itakuwa noma sana.
Yeah. Hiyo mipango ipo. Hiyo ni swala la muda tu, lazima niende kule.
Kwa nimewahi tu kuuliza swali.
Yeah, kabisa.
Kuna mtu mwingine anajiuliza, huyu tulimuona mtandaoni anakula nyama pori na nini, nyama mbalimbali anaandaa, baadaye tukamuona kwenye kuigiza. LAMATA alikufuata mwenyewe kwamba ndugu yangu unachokifanya nimekipenda. Hem tufanye kitu huko.
Watu kama hawajui kwamba mimi na LAMATA ni marafiki sana toka zamani.
Kweli.
Tumekutana around 2013. Kama unakumbuka 2014 nilifanya movie yangu ya Memory of Love, LAMATA ndo alidirect.
Kipindi kile director Ochidi Cheni.
Yes, director LAMATA ndo alidirect ile movie, kipindi kile movie zinasambazwa na Steps. Kwa baada ya pale tukaendelea kuwa na marafiki mpaka sasa hivi, na hata hii Jose Mlavichwa bila LAMATA isingekuwepo.
Kumbe unaenda kama legendi.
Yeah. Kwa sababu sisi ni marafiki, anaona status zangu tukisafiri, tukienda sehemu tunachoma. Kuna siku nilikuwa nakula kichwa cha mbuzi. Director LAMATA akaona akasema, Jose, mbona kama kuna kitu nakiona hapa? Nikamwambia unaona nini? Akaniambia hebu ukichoma tena nitumie. Nikachoma cha ng'ombe, akaniambia Jose, hapa kuna kitu. Hebu, kwa sababu kipindi hicho mimi sio mtu wa kuposta na Instagram. Akaniambia hebu post hiyo Instagram. Sababu mwanzoni akaniambia Jose, mbona umepotea, uposti account zako zimelala na nini? Kwa hiyo tulikuwa tukikutana, hata tulikuwa tunakutana mara kwa mara, lakini mimi hivyo akaniambia mpost. Kwa ile kuposti sasa, akaniambia Jose, hapa kuna kitu hapa.
Watu wakaanza kukuona.
Ndo akaja akanipa hilo jina la Jose, akasema Jose Vichwa.
Mlavi.
Umeshaona, then ikaja Jose Mlavichwa, akaniambia badilisha. Ndo nakumbuka Isarito ndo aliniambia bana Jose, hii kama imeenda hiyo Jose Mlavichwa ipige hiyo, badilisha account yako ya Instagram kutoka kwa Josephat Masi ikawa Jose Mlavichwa. So then Kitu kikapop.
Tumeondoka.
Yeah.
Comments nyingi ambazo huwa unaziona ambazo unaona zinajirudia sana mpaka unashangaa, okay, hawa watu wana comment nini? Ni zipi?
Za mieyusho tu.
Kutukana au?
Yaani comment nyingi za kujirudia, watu wananiambia tu ni wale watu fulani.
Au wanaweza kukwambia njoo huku yale matatizo yangu.
Hizo za kwanza waga mimi naachana nazo. Kwa sababu sio target, yes.
Okay. Kikubwa ambacho nimekiona kwako ni kwamba unataka kumrithisha na binti yako kula nyama nyama hizi. Ni kwamba anapenda akikuona wewe unafanya content zako au nini?
Hapana. Binti yangu yuko sensitive sana. Hataki hata kuona vile vitu. Na anaweka mbali sana. Ila mwanangu wa kiume ndo anajaribu kufuata nyayo zangu.
Ah, naye anataka kuwa
Kwa sababu akiona, kwa sababu kuna marafiki zake shuleni wanamwambia, bwana tumeona babako anakula kenge. Kuna siku akaniambia, baba, na mimi nataka kula kenge. Nikamwambia sawa.
utakuta marafiki zake pia wanasema tupeleke tukale wote.
Yes, marafiki zake walimu sometimes wanamwambia babako ana vipi? Ananiambia baba, na mimi nataka kula kenge. Nikamwambia okay fine, utakula. Hivyo. Lakini binti yangu no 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 no.
Ah, anaogopa. Ah, ndio maana namuona kama mimi ninavyomuona around kwenye video najua labda na yeye anapenda.
Hapana, yes. Hapana, naweka mbali sana. Sometimes hata hawajui kama vipi vitu vipo.
Oh.
Wanafaa kuvisikia tu kwenye mtandao, yeah.
Okay. Apart from hiyo yote, vijana wako, I mean huyo kijana wako na binti yako, ni kitu gani ambacho unaomba sana na utaki kabisa kiwakute watoto wako? Yaani ukikaa unaomba unasema aisee, Mungu aniepushie hili kwa watoto wangu.
Maradhi tu. Ya, unajua mimi kwa watoto ni sensitive sana. Na mimi nawajalia mema tu, Mungu aweke mbali na maradhi. Yes, afya ndo unajua afya ndo mtaji wa kwanza. Ya vitu vingine mimi kama baba yao nipo nitawapambania. Yes. Ambao liko ndani ya uwezo wangu nalifanya, lakini swala la maradhi ndo naomba Mungu sana aweke mbali. Maana ndo kitu kibaya sana.
I like that.
Yeah.
Jose, kwa mtu anayekutazama hapa pengine amemiss video zako hizo za kula na nini, tunamwambia nini huyo mtu?
Kuna vitu vingi sana vinakuja. Yaani hapa ndo kama tunaanza tu, tuna mipango mingi na Lamata. Yule Lamata Village hatuna jambo dogo.
I know.
Na mimi ni sehemu ya familia. Kwa hiyo tuna mipango mingi sana, kuna party party nyingi sana zinakuja. Yes. Ambao hivi karibuni tutatoka na kuanza kuambia watu. Yeah.
Like we back like we never left.
Oh God. Mimi mwenyewe yani nikikaa nafikiria issue itakuwaje. Yaani mji utasimama.
Hatari.
Yeah, sure.
Kabisa, I can see, I can see.
Yeah.
Jose, asante sana kwa muda.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Jose, kwa mtu anayekutazama hapa pengine amemiss video zako hizo za kula na nini, tunamwambia nini huyo mtu?
Kuna vitu vingi sana vinakuja. Yaani hapa ndo kama tunaanza tu, tuna mipango mingi na Lamata. Yule Lamata Village hatuna jambo dogo.
I know.
Na mimi ni sehemu ya familia. Kwa hiyo tuna mipango mingi sana, kuna party party nyingi sana zinakuja. Yes. Ambao hivi karibuni tutatoka na kuanza kuambia watu. Yeah.
Like we back like we never left.
Oh God. Mimi mwenyewe yani nikikaa nafikiria issue itakuwaje. Yaani mji utasimama.
Hatari.
Yeah, sure.
Kabisa, I can see, I can see.
Yeah.
Jose, asante sana kwa muda.
Nashukuru sana, nashukuru sana.